J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Na unafahamu vitu vingi sana kwenye historia ya Simba. Nataka uniambie nyinyi kama wana Simba mmepokeaje?
Mimi niseme kitu kimoja, wana Simba tuna uweledi sana, na hususan mashabiki na wanachama wa Simba tunauelewa sana. Sisi tunamjua sana Murtaza Mangungu kuliko yeye anavyojijua. Yaani inawezekana yeye anavyotembea hajijui kuliko mashabiki na wanachama wa Simba tunavyomjua. Amebakiza miezi 4 au 5 tunaenda kwenye uchaguzi. Ina maana yeye anakaa pembeni, sisi tutamchagua mtu mwingine kwa utaratibu wa katiba yetu kwamba Murtaza Mangungu msimu ndo msimu wake wa mwisho, unaelewa? Akae pembeni, vinginevyo atumie na yeye labda mabavu zaidi, unaelewa, na kuikanyaga katiba na sheria ya Simba, aiweke pembeni, atumie nguvu zake na utaratibu wake atakaojua yeye na watu watakaomsupport ili aendelee kubaki madarakani. Lakini huu mwaka ndo wa mwisho kwake, mpaka miezi minne mitano kwake ni kuachia ngazi, na tukawapa wengine kijiti wakashindania kwenye nafasi yake na tukawachagua. Lakini leo anazungumza akiwa kwenye media moja, sitaki kuitaja, akizungumza kwamba aliulizwa hilo swali na mwandishi, akazungumza kwamba utaratibu wa mkurugenzi wa wanachama, unaelewa, na kadi za wanachama wa Simba ni utaratibu ambao umeshaiva, uko tayari. Kwa ndani ya sasa hivi kuelekea miezi 6, ina maana hizo kadi za wanachama zitaanza kutoka, unaelewa, hiyo fursa itakuwepo na mkurugenzi wa wanachama atakuwepo ndani ya Simba Sports Club. Mimi NYAMI Simba, kwa uelewa wangu ambao hata wana Simba wengine wanaweza kanisupport au wanaweza wasinisupport, yeye mwenyewe atavyochukulia. Mimi naona ni ujanja ambao anautengeneza, kutengeneza watu ambao watakaoenda kuwapigia kula kwa sababu yeye anaondoka, unaelewa? Unless labda hii kitu ifanyike baada ya yeye kutoka, tutaona okay kwa sababu yeye ametoka, unaelewa, anayekuja anakuja na huo utaratibu. Lakini ikifanyika sasa hivi na unavyozungumza na wewe ndani ya mwezi wa pili wa tatu ikifanyika, naona anataka kutengeneza mtandao wa watu ambao wataenda kumpigia kula, kwa sababu ana imani, anajua wanachama wengi wa Simba sasa hivi waliokuwepo hai wengi hawampendi, unaelewa?
Hataki ifanyike kwa Mangungu.
Yani mimi kama NYAMI Simba nilikuwa nahitaji sana yeye yeah, step down, alafu atakayekuja aendeleze. Yani atakayekuja tuanze sasa usajili wa wanachama, kwa sababu ukisajiliwa sasa hivi tunaona kabisa anatupiga changa la macho. Wameshamwandaa mtu wao tayari na wameshaandaa kikundi chao cha watu, watawapa kadi, wataingia ukumbini, watamchagua mtu wao wanaomtaka, watatuwekea pale, watazidi kutusumbua ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo sisi naona, au kwa mimi ninavyoona, Mangungu, bwana Mangungu atuachie Simba yetu, akae kama hivi alivyokaa, yeye asubiri, si kutoka kwenye kelele hataki na kufanya nini hataki. Sasa asituharibie klabu yetu, asizidi kung'ang'ania, unaelewa? Kwa hiyo yeye akae kwa muda wake, aondoke. Sisi kama sisi tutachagua mtu mwingine atakuja pale, atakayekuja pale atuingizie wanachama sasa tunaowataka sisi. Akifanya hivi sasa hivi tunaona kabisa Mangungu anaenda kututengenezea changa la macho la kumuingiza mtu ambaye yeye anamtaka au wao wanaomtaka waliokaa na watu wao na kikundi chake walichokubaliana, na sio wale watu ambao tunawataka sisi kumchagua kuelekea kwenye msimu unaokuja, unaelewa, baada ya yeye kuondoka.
Lakini hili si ni jambo zuri NYAMI Simba, ni kwamba anafanya mapema watu waanze kupata kadi zao.
Binadamu tuna akili sana ndugu yangu. Binadamu ndio maana hata tunaamini maandiko. Hayo maandiko yanasema katika viumbe vyote vilivyoumbwa binadamu amepewa upeo na akili kubwa zaidi. Unaelewa? Kwa hiyo yeye asijione kwamba yeye yuko bora zaidi ya sisi. Sisi tunaelewa sana kuchakata vitu. Kwa hiyo kwa uelewa wetu mdogo sana wa kuchakata, tumegundua kabisa kwamba anataka kutupiga changala macho kwenye hii engo. Kwamba si ameshaona sisi tumepiga kelele atoke atoke atoki, bado yupo na hatuna nguvu ya kumtoa. Unaelewa, na yupo pale. Kwa hiyo sasa ameshamtengeneza au ameshamtengeneza mtu wao, atakuja kukaa mbadala wake waendeleze zile hujuma na vile vitu tunavyovisema ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo wanachokifanya sasa, wataenda kuzindua utaratibu kwa muda huu mfupi, unaelewa? Zitasajiliwa kadi za wanachama, yani kikosi chake kila anachokitaka yeye au watu wake anaowataka, atawapa kadi ya wanachama. Mwenzangu na mimi ukienda unaanza kupewa maswali mengi, afu mwisho wa siku upewi kadi ya wanachama. Unaelewa? Unaambiwa kaa pembeni, lakini kuna watu watapewa kadi za wanachama kwa sababu ya mwezi wa kwanza au mwezi wa kwanza au mwezi wa pili, waende wakachague mtu ambao wao wanamtaka.
Kwa hiyo kikanuni yule mwanachama ndo ana haki ya kuchagua.
Mwanachama ndo mwenye haki ya kuchagua, lakini sisi wa Tanzania tuna shida moja, sasa kwenye nchi yetu ya Tanzania. Mtanzania yuko tayari ateseke miaka 30 ili leo umpe hongo ya shilingi 5,000. Yaani kitu inaniumizaga kichwa mpaka nashindwa kuelewa. Yaani Mtanzania yani sijui ni nini, anashindwa kutengeneza kitu ambacho kitampa uhuru ndani ya miaka 30 ya kuishi vizuri na utafutaji wake, unaelewa? Lakini anakubali kuupoteza uhuru kwa shilingi 5,000 au 2,000 atakayopewa leo, ataenda kununua maji pale akanywa. Unaelewa? Hii ndio shida yetu sisi. Kwa hiyo wapo watu wako tayari Kuiangamiza, na walikuwa tayari walishaiangamiza Simba mpaka sasa hivi wapo, na sasa hivi wao wenyewe wanaungana na sisi wakina NYAMI Simba kwamba tulikosea kumleta Mangungu, tulikosea kufanya hiki, tulikosea kufanya hiki. Wao wanaungana na sisi, lakini tayari mmesha vote, mmeshamchagua huyo mtu yuko pale, tunamtoaje? Unaelewa? Atatoka, atatoka, atatoka mpaka leo. Kwa hiyo anaona kabisa kwamba wanachama wengi na hata kile kikundi alichokitengeneza awali kilichomuingiza, wengi tayari wameshamkataa, wameshakingiuka kwenda na yeye. Unaelewa? Kwa hiyo anataka watengeneze watu wapya, na tayari wameshamtengeneza pengine mtu wao, au ye mwenyewe anaweza akatumia ubabe kuendelea kubaki madarakani, unaelewa? Na akachukua fomu ya kwenda kugombea, unaelewa, kwa kutumia ubabe, sio wanachama, sio nini, na akasema kwa kauli yake ile kwamba nani anayesema mimi sikubaliki. Na ikiwa tayari ameshawatengeneza watu wachache wanaompigia kelele huko kwenye mitandao na mitandaoni kwamba mwenyekiti, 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 unaelewa? Kwa hiyo ataweza akachukua fomu akaenda kugombea, na tayari anakuwa ameshatengeneza kikundi chake cha watu ambao amewapa kadi za wanachama, wanaenda kumpigia kura, anakuwa mwenyekiti wa Simba. Sisi wenye kuumia tunaendelea kuumia. Unaelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi naona kwangu mimi hakina mantiki kwa wakati huu, na isingepaswa kabisa azungumzie. Unajua kuna vitu ambavyo unaona kabisa Mangungu anatukosea sana mashabiki na wanachama wa Simba. Sisi tumepiga kelele kwenye uongozi wake before. Kapokea tu ile miaka miwili, sisi tumepiga kelele tunataka kadi za wanachama. Wapo watu wengi wamejiandikisha, wana form nini zile karatasi zile za kupewa za awali, na wameshatoa michango yao tayari, lakini hawana kadi za wanachama mpaka leo. Unaelewa? Kadi mimi mwenyewe nishaongea naye zaidi ya mara mbili Mangungu. Zaidi ya mara mbili. Sio kuongea naye kwa kumpigia simu, kuongea naye kwa hivi na hivi kama mimi na wewe tunavyoongea hapa. Mwenyekiti, tawi letu sisi liko sehemu fulani hivi na hivi, tuna wanachama 50. Wako tayari hawa watu wanahitaji kadi za wanachama. Unaelewa? Wako tayari, leja, kila kitu kiko sawa. Unaelewa? Anasema bwana mfumo sasa hivi haujakamilika, subirini mfumo ukikamilika, unaelewa? Wataanza kupatikana wanachama wapya. Unaelewa? Lakini mfumo bado haujakamilika, maana mfumo wa transformation bado haujakamilika. Kwa hiyo issue imeenda hivyo. Haya, leo hii anakuja kukwambia tayari mkurugenzi wa wanachama na kadi za wanachama hivi karibuni ndani ya hii miezi 6 toka leo alipoongea ndani ya miezi 6, ina maana itakuwa tayari. Kwa nini leo hiyo tayari aje atuambie mfumo wa transformation umeshakamilika? Kwamba Mo sasa hivi yuko uhuru kufanya chochote ndani ya Simba? Kwamba sasa hivi mwenyekiti wa Simba ana power kuliko Mo? Unaelewa? Aje atuambie hicho kitu. Huwezi ukasema hiki kitu leo kiko tayari. Sisi tunataka kisio tayari kitu kimoja kimoja. Tunataka waingizwe wanachama kwa mfumo halali. Sawa. Huyu mkurugenzi wa wanachama wa Simba, unaelewa? Aingie kwenye mfumo halali, asiingie kwa njia za ujanja ujanja, kwa sababu wewe tu leo unataka kukaa pale kwa manufaa yako wewe binafsi, alafu kesho anza kusema kwamba mfumo ulikuwa hujatimia, tulifanya vile, ilikuwa mpito tu, tulitengua katiba kwa mpito tu kidogo ili mambo yatimie, baadaye twende kwenye utaratibu tuweke vitu sawa. Tusifanye hivyo, tusichezeane akili. Fanyeni vitu kwa mantiki, na kila mtu shabiki wa Simba, mwanachama wa Simba anufaike. Unaelewa? Sisi hatunufaiki kusema kwamba kuna pesa labda kila mwisho wa mwezi au kama kila mwisho wa mwaka kuna mahesabu yakipigwa tunapata chochote kitu, hatupati. Sisi tunanufaika tukivaa jezi zetu, tunanunua jezi zetu, tunaenda uwanjani, tunaiona timu yetu, tunabishana kwenye vijiwe, kwenye madaladala wapi. Sisi ndo furaha yetu, hatuna furaha nyingine sisi wanachama. Muulize mwanachama yoyote wa Simba, furaha yako wewe nini? Unaelewa? Hana furaha nyingine zaidi ya ushabiki yoyote, hata anayeshabikia timu za nje. Kuna watu wanakaa Tanzania wanaishabikia Arsenal, wanaishabikia Manchester, lakini hajawahi kufika wala hajawahi kuiona kabisa. Lakini furaha yao yeye ni kuona tu timu yake imesajili, wachezaji wake wanacheza. Unaelewa? Umeona hapa Man U mechi ya kwanza tu kafungwa, lakini mashabiki hawana raha. Unaelewa? Hebu jifikirie, shabiki wa Bongo kazaliwa Bongo, hata ndege tu kupanda kwenda mkoani hajapanda, lakini leo anasikitika baada ya kuona Man kafungwa. Unaelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi tunapenda furaha. Kwa hiyo unapenda furaha, sehemu yako ya furaha ndio unataka uitengeneze vizuri. Kwa hiyo viongozi wajue kabisa sisi Simba tunaipenda kwa ajili ya furaha yetu. Kwa hiyo watutengenezee miongozo iliyokuwa thabiti. Mimi leo kutoa shilingi 40,000, kutoa shilingi 50,000 kuichangia timu yangu sioni kazi. Sioni kazi kabisa. Lakini timu inaweza ikanipa mimi hela shilingi 50,000. Eh? Hamna. Unaelewa? Ndio maana unaona hawa investor wanakuja kwenye hizi timu kwa sababu sisi tunaweza tukafanya kitu. Eh? Jezi za Simba sisi tumetoka kununua mbali, tumetoka kununua jezi shilingi 7,000. Mpaka sasa hivi tunanunua jezi ya Simba msimu huu tumetangaziwa shilingi 45,000. Unaelewa? Kwa hali ya kawaida kwenye maisha yetu ya kawaida na mishahara yetu ya Tanzania tunajuana, mataasisi ama makampuni mengi watu wanaajiriwa kwenye kazi. Mshahara hauvuki 300,000. Unaelewa? Lakini mtu anakubali kujibana, anaenda kuafford kununua jezi ya Simba moja kwa shilingi 45,000. Hebu fikiria kauzili mlo wa siku ngapi nyumbani kwake. Unaelewa? Lakini leo viongozi wanashindwa kutumia hii akili fupi kuwaweka sawa watu ambao waliokuwa nao wanachama na mashabiki ili klabu iweze kuneemeka na hawa watu. Unaelewa? Simba Sports Club kama wanatengeneza muundo mzuri, sawa, muundo mzuri wa kuwasajili wanachama na mashabiki wao na kile kinachoingia kikaonekana, Simba wanaweza wakatengeneza uwanja mkubwa zaidi hata wa Emirates unaojua wewe. Walai nakwambia hivi. Walai nakwambia hivi. Wanaweza wakafanya kitu kikubwa zaidi, lakini viongozi wetu wa Afrika, Mimi naweza nikasema au viongozi wetu wa Simba Sports Club wanashindwa kutumia hii knowledge ya mashabiki wao na wanachama, wafanye nini? Mimi nilishawahi kupiga kelele sio mara moja. Unachukuaje kadi za shabiki? Kadi ya shabiki, shabiki anafaidika na nini? Bora niwe mwanachama naweza nikaizungumzia klabu yangu hata mbele ya viongozi. Sawa? Lakini mimi nikiwa shabiki siwezi nikazungumza mbele ya uongozi, kwa sababu ili uzungumze maoni yako yasikike na kwenye mkutano mkuu. Ukiwa shabiki uingii kwenye mkutano mkuu, lakini mimi nikiwa mwanachama naingia kwenye mkutano mkuu, ndawaambia hiki kitu sio fair hivi na hivi, hata kama wataniziba mdomo, lakini pale mimi nimesema watu wamesikia. Unaelewa? Ndio hiki kitu watu wanachokitaka. Mimi niwe mwanachama wa Simba, nitafanya kila kitu, nikiumia ndaenda kwenye mkutano mkuu, ndawaambia wewe kiongozi ulinizingua. Lakini leo hii watu wanatengeneza watu ambao wakiingia hata kwenye mkutano mkuu, hata kiongozi, umeona mkutano mkuu uliopita, kuna mzee mmoja tu japo simkumbuki jina lake, alioji vitu vya msingi, lakini mwisho wa siku alinyang'anywa mic. Unaona? Sasa ile ndio inachotakiwa. Sasa watu kama wale wakiwa watano kwenye ukumbi, umemnyang'anya maiki, umepeleka kwa huyu kaongea alichokiongea huyu. Kesho, unaelewa, kuna mabadiliko yatatokea. Unaelewa? Sio kila mtu akiongea mtu anapiga makofi. Kila mtu akiongea anapiga makofi. Sio hivyo. Ina maana tunahitaji watu wenye knowledge mpya, wenye akili mpya, waje waziongoze hizi klabu. Na unapokuwa mwanachama una fursa hata ya kugombea kwenye nafasi yoyote ndani ya timu yako. Hichi kitu ndio tunachokihitaji.
Kwenye hilo tumalizie NYAMI Simba. Kwenye hilo unakiri kwa upande wa watani zenu Young Africans, huu mfumo kuweka yani katika uwazi, kuna kitu hapo wamewazi. Tunaona sasa hivi wanatanua matawi, labda kwenda kama juzi wameenda Rwanda, wameongeza tawi, wana hiyo kitu sasa hivi wakienda wanaambukiza kwenye baadhi ya nchi.
Ngoja nikwambie, timu za Tanzania zote zina shida tena kubwa sana. Na hii shida nafikiri si ipo kwenye upande wa serikali, mimi sijui. Hata Yanga hawana mfumo wote uliotimia. Ila Yanga wanachokifanya, GSM anatumia akili ya biashara. Unaelewa? GSM ni mfanya biashara afu anatumia akili. GSM ndo anachipua kwenye biashara. Hana hata miaka 10 kwenye biashara. Kwa hiyo anataka kuwakamata mashabiki na wanachama wa Simba. Ili awakamate anafanyaje? Anawaletea wachezaji wazuri na anafanya kitu chochote kiwezekana, iwe kununua mechi, iwe kumpiga mtu, iwe kumuua mtu. Yanga awe bingwa. Unaelewa? Yanga akiwa bingwa, hakuna shabiki wa Yanga yoyote atamkosoa GSM au atamkosoa engineer. GSM akipromoti maji, kila shabiki ataenda kununua mwanachama. GSM leo akipromoti juisi, kila mtu ataenda kununua. Sijui unanielewa? Kwa hiyo ni akili anayoifanya GSM peke yake kwa kutumia knowledge ya kuwajua watu ambao wanataka nini na anawafanyia vile wanavyotaka ili yeye aendelee na biashara yake iendelee kukua zaidi. Unaelewa? Hakuna mfumo wowote uliokamilika kwa Yanga kusema kwamba mfumo ambao unawabeba. Hawana mfumo wowote. Ni mtu mmoja tu anaamua sasa kutumia akili ya biashara na kupanua akili yake vizuri. Simba tunafeli wapi? Simba tunafeli huu mfumo tulivyokuwa tunaenda tunautengeneza mfumo wetu wa transformation. Sawa? Tuliteua pale kuna bodi upande wa mwekezaji, kuna bodi upande wa Simba. Unaelewa? Sasa kitu ambacho kinachotuumiza sisi, hayawezi akatoka maamuzi yoyote ya klabu mpaka bodi ikae. Unaelewa? Kwa hiyo tunaumia sana. Sasa wenzetu huku hawana bodi. Yaani engineer kama kuna mchezaji huku anamsemea semea na yeye kamgugo kaisha muelewa, anampigia gari au anamfuata tu, bwana bosi, yule lazima tumchukue. Kwa sababu msimu tunataka tuanzishe biashara fulani, hii biashara lazima iende viral na watu lazima waielewe. Tumchukue yule ili tunyamazishe kelele za huku, kelele tuzilete huku, alafu tunakuja kuipromote biashara yetu fulani, maisha yanaenda. Unaelewa? Kwa hiyo GSM anajua biashara, Mwarabu yule anajua biashara, anaenda anang'oa kile chuma na kileta huku, maisha yanaendelea. Unaelewa? Lakini kwetu sisi tuna shida ya mfumo huu, kwa sababu tumeutengeneza mfumo ili tukamilishe mfumo wa transformation. Mfumo wa transformation haukamiliki. Leo hii Feitoto, Mzee Balesa amefungua mazungumzo na Simba na Feitoto karibia mwaka unaisha. Karibia mwaka unaisha. Lakini kilichotokea, Mangungu ana mkataba wa Feitoto kampa. Yaani Mangungu kama Mangungu kampa Feitoto mkataba. Bosi Mo kampa Feitoto mkataba. Yaani mchezaji mmoja ana mikataba miwili, alafu timu moja. Wewe uliona wapi hiyo kitu? Unaelewa? Alafu hao watu sasa hivi sasa wakikaa kila mtu anavutia kwake. Yaani kila mtu anataka kuonekana shujaa. Feitoto akija Mangungu ionekane sisi ndio Simba tumemchukua. Unaelewa? Yaani mimi Mangungu ndo nimefanya juhudi za kumchukua. Akichukuliwa na Mo, unaelewa? Ionekane Mo mimi ndo nimemchukua. Hatuwezi kutoboa kwa sababu ya huu mfumo umetufanya sisi tudumae, na huu mfumo mimi nakwambia hauwezi kukamilika. Hauwezi kukamilika, lazima aje mtu mmoja, na huyu mtu hawezi kutoka upande wa mwekezaji, atoke upande wetu huku huku wa Simba. Mwenye akili na mwenye kuelewa aongee vitu ambavyo sisi wanachama tutamuelewa, na huu mfumo ikiwezekana ustopishwe, unaelewa, uvunjwe kabisa. Turudi kwenye mfumo, tubadilishe katiba yetu, twende na katiba, turudi ile ya zamani au tuichange katiba yetu, tuelekee kwenye mfumo ambao utatufanya sasa timu iende salama kuliko huu mfumo tunaoung'ang'ania. Huu mfumo kuna watu wameshapiga hela tayari, wamekimbilia Marekani. Sasa hao watu watarudi lini? Kuna watu wameshaahidi kumuuzia timu Mo na wameshachukua hela na sasa hivi wamekimbia wako Marekani.
Na Mo anakuambia mimi timu nimeshauziwa miaka 5. Umemwona kuna kiongozi yote wa Simba katoka kanusha? Kwa sababu anajua mfumo ulikuwa unatengenezwa Mo achukue timu na watu wameshampiga hela tayari, mwekezaji wamekimbia. Unaelewa? Sasa huyu watu waliochukua hela za mwekezaji, mwekezaji anakuambia timu nimeuziwa. Unaelewa? Na watu kweli wamechukua hela wamekimbia nchi yao hapo. Unaelewa? Haya, nani wakuja wa kuzuia? Unaelewa? Nani wakuja kuzuia? Na ndio maana unakuta mamlaka za juu ndo zinatumia uwezo wa kimamlaka, iwezekane vipi huyu Mo atoke aje mtu mwingine. Lakini huyu mtu kama mnamtoa, mkaeni chini mliziane. Sisi tunajua alikotutoa huyu mtu. Unaelewa? Kwa hiyo ndio maana huyu mtu anazungumza vitu vingi, afu watu wetu sisi hawazungumzi kwa sababu anavyozungumza vina ukweli. Nimeuziwa timu, kauziwa kweli. Katiba ukiangalia inamfavor mwekezaji. Sawa? Inamfavor mwekezaji. Mwekezaji katoa kiasi cha pesa anachojua yeye, japo hatujui. Kuna watu wamempola hiyo pesa, wamekimbia mpaka leo wako Marekani. Na viongozi waliokuwepo wanaona kwa situation iliyokuwepo, ngoja mimi nipige tu niangalie tumbo langu, ndo akina Mangungu. Wao wanapiga, wanaangalia matumbo yao, wanaangalia mambo mengine. Hawaumii kwa sababu wanajua mfumo uliokuwepo ni mgumu sana kuiendesha Simba. Kwa hiyo inahitajika mtu jasiri mwenye akili atakuja pale atasema, jamani, tunaenda shimoni, huku hatutaki kwenda, huku hatutaki kwenda, tukaeni hapa. Na ni nani atakaye kuja mwenye njaa atabishana na tajiri? Unayemuona wewe ni nani? Kwa hiyo sisi mashabiki na wanachama tunamjua ni nani atakaye kuja pale kwenye uchaguzi unaokuja. Lakini wao wanaweza wakatengeneza strategy yao ya matumbo yao, wakamtengeneza mtu wao akaja pale akakaa. Unaelewa? Maisha yakaendelea kuwa vile vile. Na mfumo usitimie. Huu mfumo inabidi uharibu, ufumuliwe kabisa, utolewe. Kama ni mambo ya kwenda kwenye timu kuchukuliwa na mwekezaji, tuanze upya kwa mfumo huu ulioanza sasa hivi, hatutoboi ngo mpaka tunaingia kablini.
Bwana NYAMI SIMBA, mimi nikushukuru kwa time yako, tumeongea mengi sana. Lolote la mwisho kwa wadau wako?
Mimi kwanza nikushukuruni sana kwa kupoteza muda wenu. Naweza kusema mjapoteza sana muda, mmepata madini. Unajua ukija kwa NYAMI SIMBA unapata madini always. Unapata za ndani, unapata vitu vizuri. Mimi na kijiji changu ujue, ukipost huko utaona kijiji changu. Unaelewa? Kwa hiyo najisifia kwa hilo. Na kitu kingine na nachopenda kuambia mashabiki wale wanaomfuatilia NYAMI SIMBA na wale ambao wengi sana wananipigia simu, mbona uzungumzi, mbona uzungumzi, ni ubize tu wa maisha wa kutafuta pesa. Unaelewa? Unajua huku tunapiga mdomo, lazima chochote kitu kiingie mfukoni. Kama unakuwa unapiga mdomo chochote kitu kiingie mfukoni, sura yenyewe mtaona inazidi kuchoka, inaporomoka. Unaelewa? Kwa hiyo mimi niwaambie tu wadau na wale mashabiki wote wa Simba tuzidi kuisupport timu yetu. Na tusichoke kuongea ukweli pale unapoona kuna jambo la ukweli. Unaelewa? Usikubali kudanganyika na shilingi 5,000 ya siku moja ukaacha kitu unachokipenda zaidi ya miaka 30, miaka 10. Unaelewa? Tuzungumze ukweli, japo inawezekana kama tunazungumza oya oya, lakini na imani ipo siku kuna mtu atakuja atasikia kilio chetu na hiki kitu kitabadilika. Kwa hiyo niwaambie tuisupport tu timu yetu, tuwasapoti wawekezaji na wale ambao wanaokuja kudhamini timu yetu. Unaelewa? Mfano kuna mdhamini wa jezi, unaelewa? Kuna watu wanaojitolea kudhamini siku ya Simba Day, tuwaunge mkono. Twendeni uwanjani mashabiki wa Simba, tununue jezi zetu zikitoka, hata ikiuzwa jezi shilingi 50,000 hata 70,000, ichange change nunua jezi. Ikiwezekana ni muombe tu Bwana J Root Investment atoe mapema jezi, watu wajichange change mapema kabla ya Simba Day ya mwezi wa 9. Naona ratiba ya Simba Day na yeye tayari ameshaipata naijua. Tarehe 10 mwezi wa 9. Kwa hiyo mimi nafikiri hata kesho, hata kesho kutwa ndani ya wiki hii atangaze jezi za Simba. Wale wenye kujichanga changa wakina sisi tujichange change, unaelewa, tuweke kwenye kibubu, itimie hiyo shilingi 50,000 au 40,000. Niende nikachukue jezi yangu siku ya Simba Day, twende pale tumependeza na jezi zetu mpya za Jayrutty na mdhamini wetu mpya pia MBet. Unaelewa? Betway. Betway mdhamini wetu mpya. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Niwaambie mashabiki wa Simba tusichoke. Tuipende timu yetu, ndio kitu ambacho wewe umependwa bila kushikiwa fimbo. Unaelewa?
Penda mwenyewe.
Umekipenda mwenyewe, kwa hiyo tuendelee kuipenda, tuizungumzie ukweli. Tuizungumzie ukweli kwa sababu ukweli wanasema wenyewe ukweli ukuweka huru. Zungumza ukweli. Hata viongozi wetu waongee matusi, waongee nini kwenye media huko, wafanye nini watu dharau, sisi tuzungumze ukweli. Unaelewa? Ukweli always unatuweka huru na ukweli kila siku unampa mtu opportunity ya kufanya. Unaelewa? Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Simba na wale wanachama wote, wale wanaoendeleza uchawa waendeleze uchawa, kwa sababu mtu huwezi kumtoa kwenye kaliba yake. Anaoendeleza uchawa aendelee uchawa, japo kusifia viongozi hata pale wanapofanya vibaya, unaona. Na sisi ambao tunaosema viongozi wanafanya vibaya, siku kiongozi akifanya vizuri tutamsifia. Mimi NYAMI SIMBA ni mmoja wapo. Kiongozi akifanya vizuri namsifia. Ukizingua nakwambia umezingua. Unaelewa? Hii ndo kaliba ya watu ambao wenye akili. Haiwezekani ukawa umetoa harufu mbaya nikwambia unanukia perfume. Huu ni uongo. Nakwambia una harufu mbaya, nenda kaoge ndugu yangu, kama mafuta ya kunukia paka. Unaelewa? Maisha ndo yako hivyo. Kwa hiyo niwaambie mashabiki na wanachama wa Simba tukutane siku ya Simba Day, unaelewa? Wasichoke na wanifuatilie na watoe maoni yao. Najua mimi mwenyewe mfuatiliaji, unaelewa, mfuatiliaji sana kwenye mitandao. Kwa hiyo watoe maoni yao vile wanavyojisikia wao. Wenye kutukana watukane, wanachokiona nimeongea kizuri, wasapoti hivyo, yani maisha yanaendelea.
Mimi nikushukuru sana Nyami.
Asante sana.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.